Mpenzi watazamaji, tunaendelea na mfululizo wa vile vipindi vyetu vya Sabasaba na PPR, na kama kawaida ninasema huwa haipiti siku bila kupita kwenye banda kuu la VETA. VETA ni moja ya mabanda makubwa kabisa kwenye maonyesho haya, na nikipita nikiangalia ile picha siku zote mimi huwa naona raha. Sasa tuingize ndani ya banda la VETA kuendelea kuonyesha nini kilichomo humu ndani. Jamani, kama kawaida yetu huwa ninasema haipiti siku bila kupita banda la VETA. Leo tena tumepita banda la VETA, nimemkuta yule meneja wetu Sita Peter, na kuna mgeni hapa namuona na yuko kwenye banda la mavazi. Peter, hebu tueleze kidogo kwanza maendeleo ya ushiriki wa VETA kwenye maonyesho. Tayari Sabasaba yenyewe imeshapita ile tarehe 7, sasa hivi tunaenda kumalizia malizia, mambo yakoje?
Nashukuru. Jina langu ni Sita Peter, meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Tunaendelea vyema VETA, tunaendelea vyema pamoja na kwamba Sabasaba imeshapita, bado tunapata wageni wengi sana. Watu wengi sana wanaendelea kututembelea. Bahati nzuri kwa siku ya leo tumetembelewa na mkurugenzi wetu wa kanda ya kaskazini Bi Monica Mbele. Yupo na yeye kwa ajili ya kujionea maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa hivi yuko hapa kwenye eneo la mambo ya mavazi, nguo, mitindo, teknolojia ya nguo na mambo kama hayo. Na hili eneo kwa mwaka huu waoneshaji hawa wanatoka kwenye kanda yake ambayo ni Arusha, chuo cha VETA Arusha. Kwa hiyo basi pengine na yeye anaweza akazungumza, sidhani kama atazungumza kuhusu kanda yake tu alichojionea, pengine hata kwenye maeneo mengine amejionea kipi na kipi na ana maoni gani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Monica Mbele, ni mkurugenzi wa VETA kanda ya Kaskazini. Kanda yetu inachukua mikoa mitatu, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha watu wote wanaokuja kwenye maonyesho ya Sabasaba wasikose kutembelea banda letu la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Kwa sababu katika kutembelea kwenye hili banda letu tunaonyesha mafunzo ya aina mbalimbali yanayotolewa katika vyuo vyetu vya ufundi stadi. Lakini tuna kozi ndefu na kozi fupi. Kwa mfano hapa sasa ukiangalia tuna bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa na wanafunzi kutoka kwenye chuo chetu. Tuna bidhaa za batik kama hivi unavyoona. Lakini batik sasa hivi tunaiongezea thamani. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi jinsi gani ya kutengeneza batik, lakini vile vile tunawafundisha jinsi gani ya kuiongezea thamani. Kwa hiyo kwa kutumia batik unaweza kutengeneza shati, lakini sasa hivi tunatengeneza pia mifuko ya batik, lakini tunatengeneza vikoi. Kuna watu pia wanatengeneza hivi vitambaa kwa ajili ya kushikia jikoni. Kuna vikapu ambavyo vinatengenezwa kwa material mbalimbali. Kwa hiyo unakuta sasa mwanafunzi wetu mbali ya kujifunza utengenezaji wa batiki, atapata pia nafasi ya kujifunza jinsi gani hiyo material ataiweza kuiongezea thamani kwa kutengeneza bidhaa za aina mbalimbali ambazo zitakuwa na thamani kubwa. Lakini pia tunawakaribisha watu wa kwenye viwanda. Mwandishi umetembelea pale kwenye chuo chetu cha hapo VETA Moshi, wanaonyesha bidhaa mbalimbali. Kuna zile machines na jinsi ya kutengeneza vipuli. Kwa hiyo sasa watu wa viwandani wakipata nafasi ya kutembelea kwenye banda letu wataweza kuona ni vipuli gani tunavitengeneza, ni bidhaa gani tunazitengeneza, afu wao wakaenda sasa kuboresha na kufanya mass production. Kwa sababu sisi tunatoa mafunzo, kwa hiyo wao wakija waone wanafunzi wetu wanajifunza nini, lakini na vile vitu ambavyo tunavidesign, vile vitu ambavyo tunavibuni, kwa hiyo wao waweze kufanya mass production.
Hawa VETA ni watundu. Angalieni pale mnapoona. Baada ya kujua tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, wametengeneza modo ya bwawa la Mwalimu Nyerere kama zana za kufundishia kuonyesha namna gani umeme unaozalishwa kwa maji unavyozalishwa, na ukiangalia unaona kabisa kwamba hii ni mitambo. TANESCO hawezi kupata tabu kupata watu. Sehemu nyingine ya banda hili unaweza ukaona zana za kufundishia, na kuna mtambo hapa mbele, kuna vitu kama vya umeme umeme, na kuna muhusika atajitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Gaspar Leo kutoka chuo cha VETA Arusha. Katika maonyesho haya Tumelenga kuonyesha namna VETA inavyotoa mafunzo ili vijana waweze kupata umahiri na waweze kuingia katika soko la ajira au kujiajiri. Lakini pia tunataka kuwaonyesha wawekezaji kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. VETA inatoa mafunzo katika fani mbalimbali, mojawapo ikiwa ni fani ya umeme. Na hapa tunaona bodi ambayo imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wa fani ya umeme. Hii bodi inamuonyesha mwanafunzi jinsi ya kuunganisha umeme kuanzia umeme unavyoingia kwenye nguzo ya TANESCO, unaingia kwenye circuit cut out ya TANESCO, unaingia kwenye circuit breaker, unaingia kwenye main switch ambayo inatawala mfumo wa umeme kwenye nyumba nzima. Baada hapo inakuja kwenye mifumo mbalimbali ya taa. Hapa kuna mfumo wa njia moja kama unavyoona, kuna mfumo wa njia mbili, lakini kuna mfumo wa njia tatu. Lakini pia kuna mfumo ambao unatumika majumbani, kila taa hapa inakuwa na switch yake. Pia kuna mfumo wa kuweza kuongeza na kupunguza mwanga kwenye nani yako kama tunavyoona hapa. Ukishawasha taa yako unaweza ukaongeza mwanga au kupunguza. Lakini pia tunamfundisha mwanafunzi jinsi ya kufunga switch socket kwa ajili ya radio, TV na kadhalika. Tunamfundisha jinsi ya kufunga switch ya jiko, switch ya hita ya kuchemshia maji, kengele ya umeme. Baada ya mwanafunzi kuyaelewa haya yote, na sasa bodi yake inafanya kazi, kila kitu kinafanya kazi hapo. Tumebuni pia kifaa cha kiautomatiki ambacho mtu akiwa nje hata umbali wa mita 100 anaweza akawasha au kuzima umeme kama tunavyoona hapo. Kwa hivyo wanafunzi watakavyokuja kwenye vyuo vyetu vya VETA watapata nafasi ya kupata ujuzi katika fani kama hii. Karibuni sana.
Tuko kwenye sehemu ya uandaaji nguvu kazi mahiri kwa ajili ya uwekezaji kwenye viwanda. Kama mnaweza mkaona zana za viwanda mbalimbali, na kuna zana mbalimbali na kuna vitu vya viwandani. Kuna wahusika watanitambulisha majina na kutueleza nini kitu tunachokiona. Tukianza kwa mwalimu alafu tutakuja kwa mwalimu.
Naitwa Irene Muro, ni mwalimu wa ufundi kutoka chuo cha VETA Moshi. Chuo cha VETA Moshi ni chuo ambacho kina fani mbalimbali, lakini katika maonyesho haya tumekuja na fani ya tool and die making, tumekuja na fani ya pattern making and foundry, tumekuja na fani ya instrumentation and automation pamoja na fitter mechanics. Sasa labda nimpe mwanafunzi ambaye yuko mbele yangu wa tool and die making ili aweze kueleza kwamba ni nini ambacho amefundishwa na amekuja na ubunifu gani. Karibu.
Majina naitwa Petro Bura, ni mwanafunzi wa fani ya Tool and Die Making chuo cha VETA Moshi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Ninaposema tool and die making ni fani inayojihusisha na kutengeneza vifaa kwa ajili ya uzalishaji, uzalishaji ambao ni wa mass production, uzalishaji mkubwa ambayo unarahisisha kazi, cha kwanza, cha pili unaokoa muda, na kitu cha tatu cha muhimu sana unatengeneza bidhaa ambazo ni quality. Kulingana na mafunzo ambayo tuliyopata ya dai, naposema dai namaanisha hivi vifaa vya uzalishaji. Kama hichi nilichoshika hapa ni dai. Hizi dai, baada ya kufundishwa namna ya kutengeneza hizi dai pale chuoni, ikawa tunafikiria sasa wanafunzi tunapofika mtaani tunaenda kufanya nini baada ya kujua kutengeneza hizi dai. Kwa hiyo kwa kushirikiana na walimu wetu sisi wanafunzi wa Tool and Die Making tukatengeneza mashine ambayo inatusaidia kurahisisha utendaji kazi wa hizi dai kwenye uzalishaji. Hii mashine tumeiunda pale VETA Moshi, inaitwa Eccentric Press Machine. Ni mashine inayohusika na uzalishaji wa vitu mbalimbali, kwa mfano bawaba. Hizi ni bawaba za madirisha hizi. Hizi bawaba kuanzia kukata, ziko hatua mbalimbali. Wakati inaanza iko hivi, kuanzia kukatwa mpaka finishing ifikie kuwa product ambayo inaweza ikaenda kwa mteja, imefanyika kwa process za dai kupitia mashine hii hapa ya Eccentric Press Machine. Kwa hiyo kwa ukuaji wa kiviwanda hii mashine inaweza ikawa ni mchango mkubwa sana. Lakini pia ni kujifunza ili mwanafunzi anapotoka chuoni asitegemee tu kwenda kwenye ajira au kuajiriwa, pia afikirie baada ya kutengeneza hizo dai aende akajiajiri mwenyewe mtaani.
Wapenzi watazamaji, kuona ni kuamini. Yaani ukiona vitu mbele yetu ni kuamini, lakini mimi nikiangalia vyuma vyuma Wametengeneza kabisa watu wa VETA ama mmeibilizia tu?
Hivi wametengeneza kabisa wanafunzi na sio na watu wengine, ni wanafunzi kama alivyojieleza mwanafunzi hapo, ni wanafunzi wenyewe wanafanya hizi kazi kwa kusaidiana na walimu. VETA tunafundisha wanafunzi ufundi wa kwenda kufanya wenyewe, na wamefanya kwa mikono yao wenyewe. Kwa mfano, hii ni gia, ni kipuri cha mashine, wametengeneza wanafunzi hawa wao wenyewe. Ukiangalia hapa tuna hizi cutter drum kwa ajili ya mashine ya mbao, ni wanafunzi wametengeneza. Tuna vice kwa ajili ya kushikilia kazi wakati unafanya kazi za mikono, wametengeneza wanafunzi wenyewe. Lakini kikubwa zaidi ndio wametengeneza mashine hii hapa kwa ajili ya kuproduce, kwa ajili ya kuzalisha. Hii tumeleta ni mfano wa ni bawaba, hii ni bawaba. Tumeleta sample hii moja tu, lakini wanaweza kutengeneza vitu mbalimbali. Tunawaandaa wanafunzi wetu kwenda kujitegemea na sio kwenda kusubiri kuajiriwa. Sasa mwanafunzi akiweza kutengeneza dai kama hizi na mashine ametengeneza hiyo hapo, anajiajiri yeye, anaweza akaajiri pia na wenzake na watu wengine. Kwa hiyo kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba Tanzania mahali sahihi pa uwekezaji na biashara, VETA tunafili kule kule, kwa sababu kwa kutengeneza mashine hizi tayari hatuendi tena kuagiza mashine nje. Mashine tunazipata hapa hapa na ni VETA peke yake, hakuna mahali pengine.
Na labda haraka haraka, wapenzi watazamaji, huko kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanaicharuza sana Tanzania, wanasema eti hatuwezi kutengeneza hata pini, hata sindano tunaagiza. Tena wanashangaa hata zile toothpick tunazochambulia nyama baada ya kula, eti hatuwezi kuzitengeneza, tunaziagiza kutoka China. Hivi kweli jamani, tunashindwa kutengeneza pini, sindano, hata toothpick? Au VETA mkipewa hiyo kazi nyinyi mnaweza? Tumwambie waziri wa viwanda na biashara apige marufuku kuagiza toothpick na kutengeneza pini pini na visindano sindano.
VETA tunaweza kutengeneza kabisa. Kama ulivyoona ndugu mwandishi, umetembea na umeona. Kama tumeweza kutengeneza vitu vikubwa kama hivi, mashine kama hii inayozunguka hapa nyuma. Tena kijana, naomba uweke detail hapo. Press kabisa waone inavyofanya kazi. Kuna detail hapo. Tunaweza kutengeneza kabisa. Tunaomba Watanzania wapende vitu vya nchi yao. Na VETA ni mahali sahihi pa kutengenezea vitu. Naona mashine inafanya kazi, sio tumeweka hapo kama nani. Inafanya kazi kabisa mashine.
Jamani, asante sana.
Karibu.
Ina maana Tanzania kiukweli kuna baadhi ya vitu tukiamua tunaweza, tunaweza. Yaani kuna vitu tunaonekana tunashindwa kwa ajili ya kujiachia tu, lakini tungeweza. Niko sehemu nyingine ndani ya banda hili la VETA. Naomba tuzungumze kwa kifupi, mjitambulishe majina, mtuambie nini tunachokiona hapa mbele.
Kwa jina naitwa Sylvester Kiswaga, ni mwalimu wa Fita Mechanics katika chuo cha ufundi kilichopo VETA. Hapa mbele tunazoziona ni mashine ambazo zimetengenezwa katika chuo chetu ambacho kipo VETA Moshi. Mashine hii hapa ni mashine ya kukamua juisi za matunda. Ina uwezo wa kukamua matunda lita 150 kwa muda wa saa moja. Na mashine hii imetengenezwa kwa ushirikiano kati ya wanafunzi wakisimamiwa na walimu wao. Kwa hiyo tunaona kwamba mashine hii ikiingia katika soko inaweza kusaidia kuongeza ajira kwa kina mama, vijana na watu wengine, kwa sababu atakapozalisha matunda anaweza, atakapozalisha juisi anaweza kuuza na kupata pesa na kuweza kujikimu kimaisha na vile vile kutoa ajira.
Maji kama kawaida ndani ya banda la VETA, vile vivutio vya mambo ya maajabu ajabu pia yapo, hayakosekani. Vivutio vya mambo ya ajabu ajabu. Kaka, jitaje tu jina lako kidogo na kuambia kwamba jamani, nipo njooni Sabasaba mnione.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Ernest Maranya, ni mbunifu kutoka chuo cha VETA cha Dar es Salaam Chang'ombe, na hii ni sehemu ya ubunifu ambao umefanyika chini ya mamlaka ya VETA. Uko unalenga kwa ajili ya kusaidia kupata nyenzo zinazotumika kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wa shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu, ili kuwawezesha wanafunzi wanapojifunza kuhusu elimu ya anga wapate vifaa wezeshi vinavyoweza kuwasaidia kujifunza kwa vitendo, hivyo kuwawezesha kupata maarifa sahihi kuhusu ulimwengu tunaoishi na sayansi ya anga. Kwa hii na hii ni sehemu inaonyesha kwamba hili ni jua, hivi hapa ni sayari, na tumepiga hatua kubwa sana kwa kuwezesha teknolojia kuweza kuingizwa katika mfumo wa kutambulika rasmi kupitia taasisi ya elimu na Wizara ya Elimu ili iweze kutumika kwenye mitaala kwa ajili ya kufundisha watoto.
Wapenzi watazamaji, bado tuko ndani ya banda la VETA na hapa kwa kweli nimekuta bidhaa nzuri sana za ngozi.
Yaani kuona ni kuamini, macho yako mwenyewe yanaona vitu vizuri. Atajitambulisha jina kutuambia VETA imemfanyia nini na hapa ametuletea nini.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Hamidu Shabani Nahembe, ni mwalimu wa VETA Dakawa katika fani ya bidhaa za ngozi. Kwa ujumla, Mamlaka ya Ufundi Stadi ina jitihada kubwa sana kwa Watanzania, ikiwemo kutoa ujuzi mbalimbali ili Watanzania waweze kujikwamua. Katika kitengo changu ama kitengo chetu cha bidhaa za ngozi, tunawafundisha wanafunzi na Watanzania ili waweze kujua jinsi ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi, lakini pia vile vile tunawaambia Watanzania wote kwamba waweze kufahamu jitihada za mamlaka hii ikipitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwaasa kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa hizo. Tunawakaribisha waje wajifunze ili wawe mahiri na wakakuze uchumi. Na vile vile pia tunaposema uwekezaji wa biashara, basi tunasema Tanzania ni mahala sahihi. Pia ukiwa mwekezaji, hata wakija wawekezaji wengine, basi unakutwa ukiwa wewe ni fundi na sio kibarua. Karibuni mchukue ujuzi. Asante sana.
Hapa tuna fundi simu. Fundi simu atanitambulisha jina, alafu tuongee naye kidogo VETA imemfanyia nini.
Naitwa Eunice Agustino Kavishe, ni muhitimu wa mafunzo ya ufundi simu kupitia VETA Kipawa. Ila hapa nimekuja kuonesha kwamba baada ya mafunzo mtu ana uwezo wa kufanya vitu gani. Kwa mfano kama mimi hapa tayari nimeshajiajiri mwenyewe, na kwa sasa hata mimi mwenyewe nimeajiri watu ambao pia nawalipa. Kwa maana hiyo nawasisitiza wanawake waje kujifunza kwenye haya mafunzo ya ufundi simu, kwa sababu wenye hii fani tuko wachache sana. Napatikana kwa sasa Kariakoo, Agrey na Masasi. Namba zangu za simu ni 0694 065 311. Karibuni kwenye mafunzo haya kwa sababu tunajua Tanzania ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Kwa maana hiyo ajira imekuwa ni tatizo. Watu wengi wako nyumbani wana vyeti lakini hawana fani. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni VETA Kipawa. Asante.
Na labda kwa haraka haraka, wewe unaonekana ni dada mrembo, ungekuwa labda saluni, mambo ya urembo urembo, kuuza vipodozi au yale maduka ya nguo zile butiki. Imekuwaje ukaingia kwenye mambo ya simsim na maufundi, mambo ambayo watu walikuwa wanaona kama ni mambo ya kiume?
Hapo awali nilikuwa nauza vifaa vya simu za mkononi. Kwa maana hiyo niliona fursa na nikaanza kujifunza kuzifahamu spare. Mwishowe nikaona hapa kuna fursa, na nadhani katika watu 10 watu wote wanatumia simu za mkononi. Kwa hiyo niliona kama ni fursa kwangu, ndio maana nikaamua kufanya hii kazi, kwa sababu niliona kwangu pia ina passion.
Ya maeneo mazuri sana ndani ya banda la VETA ni hizi branding, kitu kinachoitwa branding. Angalia picha ilivyo nzuri. Huyo dada ni mrembo. Huyu mrembo huyu ametengenezwa na wataalam kutoka VETA, ndio kapendeza hivi. Hebu tuingie sasa hilo eneo lenyewe la wataalamu wa urembo, ukuzaji nguvu kazi mahiri kwa ajili ya ususi na urembo. Na kuna wadada wawili hapa mbele, nao pia ni warembo. Njooni kidogo, nitajieni majina yenu, alafu mtuambie hapa ni nini tunachokia.
Naitwa Madam Judy, natokea VETA Shinyanga, mwalimu wa saluni na mapambo. Hapa kwenye maonyesho tumekuja kutoa huduma na pia tunatoa mafunzo kwa wahudumu wa salon ambao hawajapitia mafunzo haya. Wanatoa huduma kule nje, huduma ambazo hazifai, zinaletea madhara wakina mama. Tunawaomba waje hapa wapate yale mafunzo kwa wiki hii moja. Tunatoa ofa, tunawapa kwa 50,000 tu.
Kwa majina naitwa Madamu Hamisa Amile, natokea VETA Dodoma. Tumekuja hapa kwenye Sabasaba kwa ajili ya kuboresha ubunifu pamoja na ajira kwa vijana, kwa wale wote ambao wanafanya kazi ya urembo na ubunifu mitaani bila vyeti. Tunawakaribisha kwenye banda letu la Sabasaba waje wapatiwe vyeti kwa bei ya ofa tofauti na chuoni. Pia tunatoa mafunzo kwa vijana ya makeup, facial, pedicure na massage kwa bei ya ofa kabisa. Karibuni sana VETA.
Kwenye maonyesho haya Sabasaba kungefanyika mashindano ya branding. Hii picha katika banda la VETA ingeongoza kwa kuwa picha nzuri, well branded ndani ya maonyesho haya. Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni ofisa mwingine wa VETA, atajitambulisha jina na kutuambia mambo yalikuwaje leo, na tutafunga kipindi kutokea hapa.
Kama tunavyojionea leo, watu wamefurika kweli kweli. Tunashukuru sana wananchi kwa kuendelea kutembelea banda la VETA wanapofika hapa Sabasaba, na tunaona wakinufaika na kile ambacho wanakikuta kwenye banda letu.
Karibu sana Honda.
Bado tuko hapa mpaka tarehe 13.
Tuanzie pikipiki wa kwa bei ya 1,750,000.
Kama tunavyojua maonyesho haya yanaisha tarehe 13.
Unaondoka na umeme mpya kabisa wa Honda.
Watu waendelee kufika banda la VETA.
Tunamsajili lakini tunapatia bima.
Tupo mpaka tarehe 13, utapata huduma zote hapa.
Tunakupa helmet mbili, dereva na mkarati hivi hivi.
Karibuni sana.
Tunakuvesha unyama mkali kabisa.
Basi jamani, ukija Sabasaba
Njoo chukue 110 kwa bei ya 1,750,000 ya Honda.
tembelea mabanda yote. Ikitokea hujapita banda la VETA, wewe jihesabu Sabasaba hujaja. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, wale ambao wanatangaza na mimi, naitwa Pascal Mayalla, nikisisitiza na sisi pia tuko kwenye maonyesho haya mpaka hiyo tarehe 13.
Pia tuna pikipiki ya taxi, tuna pikipiki ya kochi, tuna pikipiki ya tafu, tuna generator za Honda, tuna water pump za Honda, tuna engine za
Tunaendelea na Sabasaba na PPR.